Kibu hakuna pesa yoyote ambayo anaidai Simba.
Na vipi nyinyi ambao mmefanikisha hilo, mmefurahi au bado mambo si mazuri kwenu?
Mimi naweza nikasema katika experience yangu ya kusimamia wachezaji, hii ndio deal ambayo ilikuwa na mikiki mikiki sana, imepelekea mpaka relationship yangu na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba kuwa mbaya zaidi. Unaona?
Nani unamzungumzia?
Try again.
Try again.
Try again.
Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama nilikuwa naenda tofauti na kile kitu ambacho nilipaswa kufanya. When it comes to commercials za football, mimi ni mtu ambaye niko very professional, niko very strict, lakini unakutana na viongozi au unakutana na kiongozi ambaye hataki kwenda kwenye weledi, lazima mgombane. Smooth deal, yes, kwa maana ya mchezaji 100% alilipwa, lakini kwa upande wangu mimi au upande wetu sisi kama management kulikuwa na issue mbili. Issue ya kwanza, kwa nini Carlos unaongea na Yanga wakati sisi tunamtaka mchezaji na wewe ni shabiki wa Simba? Mimi I was very clear. Alinifata mwenyekiti mapema tu akaniambia, tuliongea very friendly. Uzuri ofisini kwangu na maskani ambayo tunakutana ni karibu sana, ni kama 5 minutes walk pale Oysterbay. Tulikutana, akanieleza very clear as a brother, as a friend kwamba bwana, sasa hivi Simba hatujafanya approval ya budget ya usajili. Kuna pesa tunazitegemea kuingia, lakini pia kuna pesa tunazitarajia kutoka CAF. In 7 to 10 days itakuwa tayari, tutamaliza hii signing. Mimi nikamwambia mimi signing zangu lazima niwe na validity ili kuwapa nafasi offers zingine kuzisikiliza. Kwa hiyo for you wewe unasema 7 to 10, mimi nitakupa 14 days, 2 weeks. 14th day ikifika, mimi nitafungua room ya vilabu vingine kuvisikiliza, which is very professional. Umeona? Hata kwenye biashara zetu hizi zingine tukihitaji invoice huwa wanatuambia hii price validity yake ni 7 days. Siku ya 8 ukiulizia ile price unaweza kuambiwa imepanda au imeshuka. That is what I told him, na nikamwambia after 7 days hii offer ya, after 14 days hii offer inaweza ikabadilika. Kwa hiyo you better do it in 7 to 10 days kama ulivyoahidi, lakini mimi nitakupa 14 days. Wiki mbili zimepita, kiongozi hajanicheki. Mimi nikamcheki, nikamwambia hii wiki ya pili imepita. Sasa hivi tunakwenda kwenye 16, 17, ikafika mpaka 20th day. Mimi nikafungua milango kwa club zingine,
Okay.
lakini ndani ya hizo siku saba mpaka ndani ya hizo siku 7 mpaka 10 ambazo aliomba, klabu nyingine ilikuwa tayari ina ofa kwenye meza na ilikuwa ina uwezo wa kufulfill 100% kila kitu. Lakini kusimamia vile vile professionalism, mimi nikamwambia kiongozi, hapana, I have a validity of 2 weeks na hawa watu, subiri, zikifika 14 days tutafungua ukurasa wa mazungumzo na klabu yako.
Sawa Carlos.
Hizo baada ya wiki mbili kupita, manake ilileta fluctuation hata ya ile ofa, kwa sababu vilabu vingine actually vilikuwa na vyenyewe vina strong muscle. Hapo sasa ndo vurugu ilianza kwamba wewe unataka umpeleke mchezaji Yanga wakati wewe ni shabiki wa Simba. Maneno yakawa mengi sana.
Sports Arena.